Iko vizuri. Neno la
Umeonaje game ya leo?
mwisho mke wangu asema yeye bado anatetea. Wajibu wake kutetea. Anayetetea si kuku bwana. Tena ametaga yai ndo anatetea. Azam mimi nasemaga kitu kimoja kwamba dabi ni ya Yanga na Azam. Wengine tu jishaua shaua tu. Takuleta upinzani. Sasa wewe mtu Azam kawekeza hivyo uogopi jinsi alivyowekeza. Wewe angalia kiwanja hicho kama kipo kwenye ndege, ndani ya ndege, wewe uogopi kiwanja kama hicho. Wewe uogope wachezaji wanavyolipwa kigarama vile. Wewe Simba utakuja kucheza na Azam utaweza?
Sawa.
Unaweza? Hapa ni Yanga.
Nyinyi mlishinda ile siku kwa mbinde sana, mlipata kushinda magoli 2-1.
Tumepata ngoja, timu bora ni ile timu inayofungwa, inayosawazisha, inayopiga tena mtu. Ile ndio timu bora. Sisi tulifungwa, tukatulia. Tumefungwa dakika 10 tukatulia, tukawapelekesha, tukapata penalty, Juma Shabani akaingiza goli. Mayele alikabwa nusu afya, lakini nafasi moja tu alibinuka bonge la tiktaka, dunia nzima hakuna nyaya. Akaanza kutetema hapa uwanja mzima. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga na Azam, Yanga iko juu, hata kama mechi walizocheza Yanga kamzidi Azam kwa kushinda. Nadhani kama mechi 9 hivi tumemzidi moja.
Sawa, gap ni point 10 dhidi yenu.
Ni tumecheza mechi 9 ambayo Azam kashinda 8, sisi tumeshinda 9. Tumemzidi moja.
Moja tu.
Ndio sisi ndo wapinzani wake Azam. Wewe ukija hapo utasuluhu tu. Kuna watu hapa hawajapata matokeo uwanja huu tangu uanzishwe. Wewe usiogopi.
Sawa, kwenye mbio za ubingwa gap point 10 na mechi tayari wote ziko sawa kwa maana 24 imebakiza mechi 6.
Ziko sawa mechi nini pointi sawa au mechi unasema?
Mechi point tofauti.
Mechi ziko sawa. Sawa. Kwa sababu uko Ulaya Liverpool na Man City wanapishana pointi moja.
Yeah, Moja.
Lakini watu wanasema Man City atachukua kombe. Haya hapa pointi 10 bado tu uogopi kwamba sisi tunachukua.
Mechi bado, kuna mechi 6 bado.
Ai. Sisi tutafungwa na mechi timu gani?
Mna biashara, mna Mbeya Kwanza.
Wametufunga wawili, Biashara Mbeya Kwanza Na Simba Geita huko.
Bado.
Na sisi tuko na pointi mingapi naenda?
Bado.
Tumefungwa mechi mbili, tumepoteza pointi 6, tumebaki 4. Si mabingwa. Hiyo kubali kwamba labda inapotokea hapa ni muujiza tu ya kilikuu, maji yametoka basi, lakini kwamba sisi ndo mabingwa tunauchukua sasa hivi dabu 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 dabu. Mimi nilikuwa naogopa watu watatu katika hii soka. Na bahati nzuri wote wako kwangu. Senzo nilikuwa namuogopa sana kwa ajili ya mambo yake ile kufanya mambo hivi, sio kufanya wekeni uwanja, sio kuwekana nini, unaona hadi sasa hivi tunajisajili kidigitali. Yule nilikuwa namuogopa yule mtu ana akili za duniani. Wa pili Manara ana kitu, ana karama. Umeona? Watatu nilikuwa namuogopa Morrison. Mwanza bila Morrison naua.
Sawa, tukiwa mwishoni sasa, mnaenda kucheza dabi kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa performance ya Simba so far kwa mechi ambazo umeziona, unaona mtavutishwa pumzi ya moto?
Hakuna timu, labda moto ule wa Orlando ndo atatuvusisha hao. Leo nimezima moto, amewasha moto kule, mimi nimeenda kuuzima. Moto ule moto kabisa, amewasha bonge la moto, nimeenda kuzima kwa sababu waliambiwa hata na zaka za kazi. Kwa mkiwasha moto hapa sisi gari letu tumelinunua bilioni 40 ile. Mkiliunguza ile uwekezaji wenu nyewe bilioni 20 tu na haijafika benki. Mkiliunguza lile tutaona na wabaya.